Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Latte weighs in. Beautiful professional. 70 kilogram. 0.9, yes, 70.9, that's 71. Excellent. So he has made weight. He has made weight. Excellent. And sasa champion wetu Hassan Mwakinyo. Twende tena. Kilo ngapi? 72. 72. 72 kilos. Sawa. It's going again. Inazidi. Nani si cheka, hebu toka kwenye bodi usikanyage labda. Baba. Baba baya nakusikiliza. Baba baya nakusikiliza wewe.
Sasa tupunguze gozi. This is my president.
Okay. All right. Mr. Captain, everything's good? Are we happy? We're happy? Nice. Daniel, we good? Oh, haya jamani, kesho ndio kesho. Kesho ndio kesho. The fight is on tomorrow night, 16th of November, the night of the title defense, Hassan Mwakinyo versus Daniel Lartey. Can we have a face-off, please? A face-off. There we go. Ready to go. Now let's face the audience. Promoter, naomba uinue mikono. Amoma, katikati, ukiinua mikono, yes. Shamo. Safi, nice. Hands raised. There we go. Just a good iconic picture. Picha kumbukumbu hiyo. There we go. Haya. We just want to hear from you before you go quickly.
Wait, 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 wait. It's the president. You come.
Aha, yes, the president. My bad. President na mpiganaji hapo. Very good. We kocha bwana, usikae nyuma. With the president and the promoter. Tupo hapa, kesho ni usiku mzuri wa boxing ya kimataifa.
Okay, the promoter, where is the promoter?
Promoter is behind you, sir.
You are the promoter.
Yes. The promoter with the fighters, Mwakinyo usiondoke. Pole, najua jua la moto hili. Karibu Mogadishu family.
Where is the other guy? The one.
Alex.
Galinoma, naona usika hapa kwenye picha baba. Hold on kidogo. Ngoja Mwakinyo vibe bottom. All right, Alex, na wewe karibu ukiwa na fighters. Kaka San anavaa viatu.
Let him come inside.
Yeah, he's just wearing his
Yeah. Come here, come here.
Alex, yeah. Yeah, he's just waiting for the fighter. Just waiting for the fighter.
Just waiting for the box.
Yep.
Okay.
Usiku wa night of title defense. Akivaa kofia yake.
No, it's not yours.
Yeah. Shati asivae kwanza. At least branding, kama ni branding hii hapa ipo. Ah, okay. Uone kwamba kwa picha tupate kwanza afu ndio vae au? Ile face off mwe hamna nani. Ah, yeah, yani interview ya mwisho wakati tunashuka. Haya, photos. All right, let's start with that picture, yeah? Ah, okay, Daniel. Welcome to Tanzania, my brother. How do you feel this morning?
Thank you. Oh, it's good, it's good.
Yeah? How's the sun?
It be like Ghana.
It's like Ghana, Safi.
Yeah.
So, tell me, you see your opponent, you know Mwakinyo, number one fighter, champion.
Oh, yeah.
What do you have to say? How are you feeling? Your last words before tomorrow?
I fight a lot of champions. Yes. Himself, maybe, himself, you know, maybe he checked my record already. This is my third time where I fight WBO Africa. Yes. I fight a lot of championship from UK, South Africa. Yeah. By tomorrow, I'll give my opponent good show. Yeah.
Okay. He says, anasema amepigana na champion wengi. Amepigania mkanda huu mara tatu. Ameona machampion kutoka South Africa na sehemu nyingi za dunia. Na kesho analeta mchezo mzuri. Thank you so much, Daniel. You can go rest. Thank you so much. Haya, champions, champion. Number one fighter in Africa, kipenzi cha Tanzania. Kaka, una kipi cha kusema ikiwa ni masaa machache kabla ya kuingia, chini ya masaa 24 kabla ya kuingia ulingoni? Unasemaje?
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku ya leo pamoja na watu wote ambao wamekuja kunisupport, wameheshimu uwepo wa event yetu leo pamoja na wadhamini wetu wote ambao kwa kiwango kikubwa sana, mbali tu ya kuwa sehemu ya sponsorship, lakini wamekuwa na imani pia na mimi. Lakini nishukuru sana familia ya Mogadishu na Watanzania wote, washabiki wa boxing wanaosupport michezo ambayo sio boxing, lakini katika sura ya kuijenga taifa. Nimefurahi sana kuwepo hapa leo na niwahakikishie tu ya kwamba kesho zitapigwa na zitapigwa, kwa sababu ameeleza ubora wake wa kuwa ameface mabondia wengi, na katika kitu ambacho napenda sana katika boxing yangu ni kukutana na maboxer ambao wana challenge ili tuweze kutoa mchezo mzuri na iweze kutofautisha boxing tuliyokuwa miaka 5 nyuma na tuliyokuwa nayo sasa.
Alright, asante sana Champez, round of applause. Basi ndio hayo. Kaka Momo, una chochote cha kusema kama promoter?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.